Jamani, jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Ninataka leo nizungumze habari ya nguvu ya damu ya Yesu. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Nataka tuseme leo, jioni ya leo tuna habari njema, habari za Yesu. Haleluya. Ninataka nikuletee ujumbe wa neno la Mungu ambao unazungumza habari ya nguvu ya damu. Ninataka wakati unaendelea kusogea nikueleze kisa cha hii. Ninasema dhabihu, maana ukisikia Torati nazungumzia habari ya sheria, maana sheria iliamuru ya kwamba watu watoe sadaka, watu watoe dhabihu, watu walitoa sadaka za kuteketezwa, walitoa dhabihu zao, lakini Biblia inasema bado kulikuwepo na kumbukumbu la dhambi la kila mwaka. Kulikuwepo na kumbukumbu ya dhambi ya kila mwaka. Biblia inasema maneno haya kwamba fahari ya mbuzi, damu ya fahari ya mbuzi, wala fahari ya kondoo, wala fahari ya ng'ombe haiwezi kuondoa dhambi, wala haiwezi kuondoa dhambi. Hizo ni damu za wanyama, haziwezi kuondoa dhambi. Biblia inasema ndipo aliposema na limekuja katika gombo la chuo, limeandikwa ni yafanye mapenzi ya Baba. Aliondoa lile la kwanza ambayo ni sheria, alete neema. Na jioni ya leo ninataka nikuletee neema ya Yesu. Jioni ya leo katika viwanja hivi ninataka niseme na watu wa Igunga juu ya habari ya neema ya Yesu ambayo imeachiliwa. Aliondoa lile sheria, aliondoa zile dhabihu, aliziondoa zile dhabihu na matoleo ambayo yaliamuriwa ili watu watoe sadaka za kuteketezwa na zile za dhambi. Mungu amesema hakupendezwa nazo, hakupendezwa nazo. Ndipo akasema nitashuka katika gombo la chuo niyafanye mapenzi ya Baba. Aliondoa lile la kwanza kusudi alisimamisha la pili. Na tumepata takaso kwa kutolewa mwili wake mara moja tu. Na nimesoma katika Waebrania 12:24 inasema Yesu ndiye mjumbe wa agano jipya kuliko ile damu ya Habili inenayo. Sasa nataka nikuletee ujumbe wa damu ya Yesu jioni ya leo. Biblia yangu inasema ya kwamba agano la kale kulikuwepo na sadaka, watu walitoa sadaka za wanyama, sadaka za kuteketezwa, sadaka za dhambi. Biblia inasema bado kulikuwepo na kumbukumbu la dhambi. Ukisoma katika maandiko katika Isaya, Biblia inasema dhambi, wakati ukitoa sadaka yako ikikubaliwa, dhambi yako ilikuwa inafunikwa. Yaani dhambi yako inafunikwa. Ukikosea tena dhambi yako inafunuliwa. Mungu akaona hapana, kwa sababu wanadamu wanakosea kila mara, wanakosea. Akasema haiwezekani zile damu za wanyama ziendelee kuondoa dhambi wala kuponya magonjwa. Kama hizo ni damu za kawaida, ni damu ambazo haziwezi kuponya mtu, haziwezi kuleta uzima, haziwezi kuleta msamaha. Na akasema hata kama watu watatoa sadaka, bado kuna kuwepo na kumbukumbu la dhambi la kila mwaka. Ndipo akasema nimeshuka katika gombo la chuo niyafanye mapenzi ya Baba, ili aliondoa lile la kwanza kusudi alisimamisha la pili. Nataka nizungumzie habari ya madaraja matatu ya damu. Iko daraja la tatu, hiyo ni damu ya mnyama. Ukienda leo machinjio ya Igunga unakuta wanyama wengi wamechinjwa, ng'ombe wamechinjwa, kondoo wamechinjwa, mbuzi wamechinjwa, kuku wamechinjwa, lakini watu hawajaogopa, watu hawajashtuka, kwa sababu ni damu za kawaida. Ukienda barabarani utakuta ng'ombe wanagongwa, mbwa wanagongwa, wala watu hawakamatwi. Ni kwa sababu hizo ni damu za kawaida, ni zile damu za wanyama. Hiyo ni daraja la tatu, ni daraja la kawaida. Ndio maana hata waganga wa kienyeji wanajua, wanatoa sadaka, wanaagiza watu, leta mbuzi mwenye kichwa cheusi, leta mbuzi mwekundu, leta kuku mweupe. Wanajua usamani wa damu, ndio maana wanaagiza. Hizo ni damu za kawaida, hizo ni damu za wanyama ambazo hazina nguvu, hazina uzima, hazina utakaso. Ni damu daraja la tatu. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Hiyo ni daraja ambayo haina thamani, hiyo ni daraja la kawaida, ni damu ya kawaida ambayo haiwezi kumwagika, wala watu haogopi, wala watu hawashtuki, ni kwa sababu ni damu ya daraja la tatu.
Wacha sasa nikuletee daraja la pili. Daraja la pili ni damu ya mwanadamu, kama nilivyosoma katika Mwanzo, inasema Kaini akamwambia ndugu yake, twende uwandani. Daraja la pili ni damu ya mwanadamu, ni damu yenye usamani, ni damu ambayo Mungu anaiheshimu, ni damu ya daraja la pili. Biblia inasema Kaini akamchukua ndugu yake akampeleka uwandani. Alipompeleka uwandani, inasema akamrukia, akamuua ndugu yake. Yaani damu ya kwanza kumwagika ardhini ni damu ya Kabili, mtoto wa kwanza wa Adamu, ikamwagika pale. Lakini inasema Mungu akasikia kutoka mbinguni kwa sababu ya ile damu isiyokuwa na hatia ilimwagika. Maana yake mtu anayeua mwenzake kwa upanga, sharti naye atauawa kwa upanga. Ukiua kwa rungu, na utauawa kwa rungu. Unaua kwa uchawi, lazima na wewe utauawa kwa uchawi, kwa sababu inasema damu za wanadamu huwa zinashitaki mbele za Bwana kwamba nilikufa pasipokuwa na hatia, niliuawa. Maana yake zinashitaki, zinazunguka, hata kama miaka mingi itapita pasipo kufichua kwamba niliua. Siku moja utajitamka mwenyewe, fulani nilimuua mimi. Kwa nini? Kwa sababu ile damu huwa inazunguka, inalia, inaomboleza. Hiyo ni daraja la pili, ni daraja la pili. Hata mwanadamu kiua na ukakamatwa, upelelezi umekamilika, ukishtakiwa, baadaye ukashindwa ile kesi, huwa wanahukumiwa kunyongwa, wanahukumiwa kifo, kwa sababu ile damu ya mwanadamu iliyomwagika ardhini ilikuwa haina hatia, sasa inakushitaki, inasimama. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni daraja la pili, hiyo ni daraja la pili, ni damu ya mwanadamu. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Jioni ya leo, wacha nikwambie wewe ambayo unaua wenzako, unawaweka kafara eti utajirike, hiyo damu unayowaua itakwenda kukushitaki, itakudai. Ndio maana unalala hauna amani, unateseka, unaona kelele zinakupigia, maana ulimuua ndugu yako akilia, akiomba msamaha, akiomba muache, lakini uliua. Ile damu yake inakulilia, inakushitaki mbele za Bwana na hata kwa wanadamu. Haleluya! Hiyo ni daraja la pili, hiyo ni daraja la pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nikuletee sasa daraja la kwanza. Daraja la kwanza ni damu ya Yesu inenayo mema, ni damu ya Yesu isiyo na dhambi, isiyo na mauaa, isiyo na makunyanzi. Biblia inasema damu ya Yesu ikishuka, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea. Biblia yangu inasema ya kwamba ile damu ya Yesu iliposhuka pale msalabani, miamba ilipasuka, yale makaburi ya watakatifu yakafufuka. Jioni ya leo iko daraja la kwanza, ni damu ya Yesu inenayo mema, isiyo na dhambi, isiyo na makunyanzi, isiyo na mawaa. Ikishuka msiba wako unaondoka, ikishuka msamaha wako unakuja, ikishuka ugonjwa wako unakimbia. Iko daraja la kwanza. Damu za wanadamu zinaweza kupita, damu za wanyama zinachuja, lakini iko daraja la kwanza, ni damu ya Yesu inenayo mema, isiyo na dhambi, isiyo na mawaa. Ikishuka uzima wako unakuja, ikishuka uponyaji wako unakuja, ikishuka msamaha wako unakuja. Oh, haleluya, haleluya, come on. Iko daraja la kwanza, damu ya Yesu inenayo mema, ni damu iliyo takatifu, ni damu inasema, ni damu ya mjumbe wa Agano Jipya. Tunaokolewa kwa neema, wala sio kwa dhambi. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Haleluya! Umeteseka vya kutosha. Jioni ya leo iko damu ya Yesu inayoponya, iko damu ya Yesu inayoponya, iko damu ya Yesu inayosamehe, iko damu ya Yesu inainua, iko damu ya Yesu inayorejesha. Damu ya Yesu ikishuka, mapepo yanatimuka, majini yanaondoka, wachawi wanasokoka, viwete wanatembea, waganga wanaokoka.
Zao tunazichoma ni kwa sababu ya uwezo wa damu ya Yesu. Haleluya! Unatembea tembea mateso nayo, unatembea tembea vimacho vyako viko juu juu, unadhani mtoto aliyepanda degedege. Kila mwanaume ukimwona ni wa kwako, kila mwanamke ukimwona ni wa kwako. Jioni ya leo kuna kuokoka, jioni ya leo kuna kuokoka, jioni ya leo kuna msamaha. Iko daraja la kwanza, damu ya Yesu inenayo mema. Ni damu ya Yesu isiyo na dhambi, itaponya maisha yako, itaponya ugonjwa wako, itakusamehe dhambi ulizo nazo. Oh, haleluya! Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Haya mapepo yaliyokufunga yanayokutesa ni kwa sababu hujakutana na damu ya Yesu. Umekutana na damu za wanyama, umekutana na damu za wanadamu, lakini daraja la kwanza ni damu ya Yesu. Haleluya! Kuvalia wanaume wa watu vinguo vya kubana, haya yote ni mateso. Kuvalia wanaume za watu vinguo na kuonyesha kitovu, unadhani kama wanaume hawana vitovu. Haya yote ni mateso. Watu wanavaa brazia ili matiti yakae vizuri, ila wao wameelekeza, unadhani unauza mishikaki. Jioni ya leo iko daraja la kwanza, ni damu ya Yesu inenayo mema, itaponya maisha yako. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Vimacho vinapepesa pepesa, unadhani kinyonga amebana kwenye mlango. Unajijua ni mwembamba kama nani? Kama kamti. Ukifika kwa watu unaanza kulegeza vimacho, unaanza kunyong'onyea, lakini kilo ni kigumu kitakatika. Okoka leo upate msamaha wa dhambi. Okoka leo upate msamaha wa dhambi.